Kuwepo kwa Museveni katika sherehe za Jamhuri kukiwadia wiki moja baada ya kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya ICC kutupiliwa mbali, Museveni hakuisaza mahakama hiyo.
Kwa wale watu wa Ulaya kuacha upuuzi wao, walisema kwamba Mheshimiwa Uhuru hana kesi, lakini sijaridhika bado na ujeuri wao. Vice President Ruto, mtu ambaye amechaguliwa na Wakenya, eti wanamweka mbele ya mahakama ya Ulaya huko. Huu upuuzi lazima uwache.
Mwenyewe akiashiria msimamo wa Uganda kuhusu swala la ICC.
Wameifanya chombo cha kukandamiza Afrika tena. Kwa hiyo nimemaliza na hiyo koti, sitafanya kazi nao tena.
I am convinced that the International Criminal Court is a real threat to our country's hope for reconciliation and lasting national stability. It offers no clear promise of justice for the victims of post-election violence, which traumatized this country a few years ago.
Ikizingatiwa kuwa wengi wa washtakiwa katika mahakama hiyo ni Waafrika, Museveni alikiri kauli ya Muungano wa Afrika kuhusu ushirikiano na mahakama ya ICC.
Bara la Afrika viongozi wote walikaa wakasema hii kesi ya viongozi wa Kenya mjiweke kando, baadaye wakimaliza zamu yao ya uongozi mnaweza kuwaita waje kwenye koti yenu. Wakakataa.
Na hivyo shinikizo lililokuwepo awali la mataifa ya Afrika ambapo walichukua mwelekeo mmoja kuhusiana na swala hili likafufuliwa.
Mimi nitaleta motion kwa African Union kikao kijao. Nataka sisi wote tutoke kwenye koti hiyo ya wazungu wakae na koti yao.
In our times of need, our brothers and sisters, individually and under the African Union, reached out to us and held our hand as we walked through our troubles. From the struggle against colonialism to our current challenges, Africa has been true to us.
Naibu Rais akisisitiza kuwa ukweli katika kesi dhidi ya Rais Kenyatta umedhihirika.
Kesi ya rais haikuanguka kwa sababu mashahidi walikosekana ama kwa sababu serikali ya Kenya ilikosa kutoa ushahidi. Kesi ya rais ilianguka kwa sababu rais hana hatia.
I ask you all to join me in supporting my deputy and his co-accused as they also await their overdue vindication.
Kikao maalum kimefanyika leo kuhusiana na kesi hiyo ambapo majaji wanamtaka kiongozi wa mashtaka kutamatisha kipindi chake tarehe 12 mwezi Machi mwaka ujao. Ruto ana imani kuhusu kesi hiyo.
Bwana Sang na mimi, kesi yetu kwa mapenzi ya Mungu na kwa maombi yenu pia itafuata barabara hiyo.
Kongamano la marais wa Afrika ambapo Museveni atawasilisha mswada huo litafanyika mwezi Januari. Bunge la Kenya limeshapitisha mswada wa kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma mara mbili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.